90 tunampongeza Elie Mpanzu na tunamwambia mashabiki wa Simba, Elie Mpanzu, tuko nyuma yako, tutakusapoti katika vipindi vyote, tutakusapoti katika kipindi cha shida na tutakusapoti katika kipindi cha raha.
Simba mnahitaji ubingwa, Young Africans wanahitaji ubingwa. Mo Dewji tulipata zile taarifa kwamba kuna mpunga ameweka kwa wachezaji kwamba mkipata ili wakipata ubingwa kama bilioni 1 hivi inawekwa. Taarifa imetoka upande wa pili pia, GSM kamwaga pesa.
Ameweka shilingi ngapi huyo GSM? Ameweka milioni 700 na bilioni 1 kubwa hivi. Hiyo ndio tofauti kati ya bilionea na tajiri. Hiyo ndio tofauti kati ya bilionea na tajiri. Salome, nikupongeze, umejua kutofautisha. Bilionea ameweka 1 billion.
Milionea.
Milionea ameweka milioni ngapi? 700. Lakini nimpongeze sana Mo Dewji. Mimi siku zote naamini moja katika foundation ya Simba, msingi wa Simba kuelekea kwenye maendeleo, lazima mtangaze Mohamed Dewji. Anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri. Mimi naamini tukiendelea kumpa support, tutaendelea kuona mazuri ndani ya Simba.
Mmekaa kileleni, lakini mtani wenu Dar es Salaam Young Africans bado hajacheza. Hii ipoje Mikoi Kisugu?
Ni kweli tuko kileleni, tuko kileleni.
Mnakaa kwa viwanzi.
Leo tumekaa kwa viwanzi, atuombee balaa. Likatoka mlipuko wa ligi ikasimama. Salome bingwa nani? Leo hatuombei. Likatoka swala la mlipuko, Wizara ya Afya ikasema michezo yote iliruhusiwi kucheza mwaka huu tunapiga marufuku. Salome bingwa nani?
Bingwa ya Simba.
This ulitaka kusema bingwa nani? This Simba. Mimi naamini bado tunaendelea kupambana. Pointi nyingi mbili ni nyingi, lakini pointi mbili ni ndogo. Na mbaya zaidi, huyu ambaye mnatarajia kama atatokea kuongoza, maana yake yeye tumeshamalizana naye, lakini hii ni ligi. Bado tunaendelea kupambana na timu nyingine zinaendelea kufanyaje? Kupambana. Inshallah, mimi naamini tutaendelea kuomba dua ili kuna namna ambavyo malengo ya Simba yanakwenda kutimia.
Unaiona Simba kwa bingwa?
Yes, 100%. Kikubwa dua na sala, lakini natamani kwamba kuiona namna ambavyo Simba inakwenda kwa bingwa.
Mikoi, mchezo wa leo pengine ulikuwa ni mgumu tukirejea na ule mchezo wa kwanza Dodoma ambao ulichezwa kule Mkambulia alama moja. Mechi za Dodoma na Simba huwa zina ushindani mkubwa sana.
Yes, zina ushindani, lakini mwisho wa siku kwenye ushindani Simba anapata matokeo. Nimezungumza awali, hii ni mechi ya 11 Singano. Mechi ya 11, Kiingereza mnahitaji 11, eh? Katika mechi 11 Dodoma ameambulia pointi moja tu kwa Simba Sports. Unakubali hilo? Kongo. Kwa hiyo sisi tunajua Dodoma moja katika timu ambazo wana upinzani mkubwa na Simba Dodoma, lakini mwisho wa siku tunapata matokeo. Niwapongeze, wamekuja kuonyesha kitu kikubwa, lakini otherwise yote kwa yote, mwisho wa siku tumepata matokeo, tunajipongeza Simba.
Kipindi cha pili mechi ilikuwa na presha kubwa sana, haswa nje ya uwanja. Mashabiki mlionekana mkianikiza anikiza, kuna vitu mliviona ndani ya vipo sawa.
Kuna muda mwingine mchezaji anahitajika apate morali kutoka kwa mashabiki. Niwapongeze sana mashabiki wa Simba, namna ambavyo vibe, namna ushangiliaji walikuwa wanapeleka message kwa wachezaji wa Simba kuona namna ambavyo tunahitaji nini matokeo. Niwapongeze wachezaji wa Simba, wanauelewa mpana. Baada ya kusikia kelele za mashabiki, akina Elie Mpanzu wakajua mashabiki wanahitaji nini matokeo. Wamekuja wamepambana, tumepata matokeo. Kwa hiyo kubwa ni kuwapongeza mashabiki wa Simba kwa namna ambayo vibe wameonyesha na kupeleka ujumbe.
Kila mechi zinavyozidi kuwa chache, Kisugu, ugumu unaongezeka, hasa mara baada ya zile uwepo za kauli ya kila mtu
Sema mechi ya Simba.
Wengine wapati ugumu.
Sema Simba nipocheza, ili nijibu swali lako. Sema Simba nipocheza mechi zake zinaendelea kwa nini ngumu? Kuna watu naona mechi zimecheza, goalkeeper amesimama, hata imamu anafanya kazi kwenye msikiti.
Kwa hiyo watu wengine mechi zao rahisi.
Sema hivyo wewe uoni?
Mikoi, lile taulo mashabiki mlilitaka la nini?
Siwezi kujibu kwa sababu sikuona shabiki wa Simba ndio walitaka hilo taulo. Unawasemea. Sikuona.
Ugumu wa mechi za Simba pengine kila kinavyozidi kwenda ndio unaonekana ubora wa
Simba tunahitaji kuona ugumu, Simba tunahitaji kuona timu zinakuja kupambana na Simba. Simba ni klabu bora katika bara la Afrika. Na ndio maana binafsi nimewapongeza Dodoma kwa spirit kubwa waliofanyaje, walioonyesha. Si hatupendi mteremko, si tunapenda kupanda nini? Kilima. Na ndio maana nikasema leo mechi hii imeonyesha dhahiri mechi ubora kwenye ligi ya nini? Ya NBC.
Mikoi, tuangalie namna ambavyo mbio za ubingwa zilivyo. Unamwona mpinzani wako Young Africans na yeye akidondosha alama kwenye hizi nyakati ngumu.
Yes. Singano nitafute kesho. Mida kama hii nipigie simu, kuna jambo nataka kuongea na wewe baada ya mechi kuisha.
Mechi ya Yanga.
Yes. Ikisha nipigie simu, nataka kuongea na wewe, kuna jambo.
Unalijua?
Yes, nasema hivi mechi ya Yanga ya kesho ikisha, Nipigie simu na kuna jambo nataka kuzungumza na wewe.
Mlinda mlango wa Dodoma leo ameonekana kuwa shujaa sana, baadhi ya kuokoa.
Nimempongeza Singano Kwepo. Daniel Mgore moja katika magolikipa wazuri, ni goalkeeper mzuri. Nimpongeze, aendelee na kile ambacho alifanyaje, alichokionyesha. Lakini mechi ya Simba imeshaisha na Simba amepata point 3. Nampongeza Daniel Mgore.
Ashakumsema tu si Simba bingwa kaka.
Yes, 100% Simba anakwenda kuwa bingwa wa ligi NBC. Simba anakwenda kuwa bingwa wa ligi NBC. Hongera yake, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ana uwezo mkubwa. Sisi kama mashabiki wa Simba tunaendelea kumpa support. Leo mwacha akapumzike na tuzo yake man of the match.
Kashakosa penalti.
Sisi si football, ndo mpira.